Na tumsifu. No. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey. Mungu.
Nimekuletea siri ya Mbarikiwa, ujue jinsi anavyolindwa naye Mungu. Nimekuletea siri ya Mbarikiwa, ujue jinsi anavyolindwa naye Mungu. Mbarikiwa hayumbishwi na kitu chochote. Mbarikiwa hayumbishwi na jambo lolote. Mbarikiwa hayumbishwi na kitu chochote. Mbarikiwa hayumbishwi na jambo lolote. Mwanamke atunzaye familia yake huyo Mbarikiwa. Mwanaume atunzaye familia yake kwa uzuri huyo. Mwanamke atunzaye familia yake kwa wema huyo. Mwanaume atunzaye familia yake huyo. Watu tuliombeba Yesu ndani ya mioyo yetu. Watu tuliombeba Simba wa Yuda maishani mwetu.
Kwa kuwa tumembeba Bwana Yesu, Bwana Yesu, yatupasa tuwe kielelezo kwake.
Kwa kuwa tumembeba Bwana Yesu, Bwana Yesu, yatupasa tuwe kielelezo kwake. Mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana.
Yatupasa tuwe wanyenyekevu mbele za Bwana, yatupasa tuwe wanyenyekevu kwake, yatupasa tuwe wanyenyekevu mbele za Bwana, yatupasa tuwe wanyenyekevu kwake. Kwa kuwa tumekubalika na Yesu,
Na Yesu,
Yesu, yatupasa tuwe watii kwake. Kwa kuwa tumekubalika na Yesu,
Na Yesu,
Yesu, yatupasa tuwe watii kwake.
Tumembeba
Tumembeba Yesu, tumembeba
Yesu, Simba wa Yuda,
tumembeba Yesu, tumembeba
Mungu mwenye nguvu, Yesu, Yesu, tumembeba Yesu, Yesu,
tumembeba Yesu, tumembeba tumembeba Yesu, tumembeba. Maana sisi ndiyo maana tumebarikiwa,
Tumebarikiwa,
maana sisi ndiyo maana tumeinuliwa, maana sisi ndiyo maana tumebarikiwa,
tumewekwa juu, tumeinuliwa,
maana sisi ndiyo maana tumeinuliwa.
Usikate tamaa, usivunjike moyo, wewe songa mbele,
Ushindi upo.
Usirudi nyuma kwa maneno maneno, wewe songa mbele tu.
Ushindi upo.
Usikate tamaa, usivunjike moyo, wewe songa mbele.
Ushindi upo.
Usirudi nyuma kwa maneno maneno, wewe songa mbele tu.
Ushindi upo.
Umedharauliwa, umekataliwa, wewe songa mbele, mtazame Yesu. Umekatishwa tamaa na watu wa karibu yako, wewe songa mbele, mtazame Yesu. Umedharauliwa, umekataliwa, wewe songa mbele, mtazame Yesu. Umekatishwa tamaa na watu wa karibu yako, wewe songa mbele, mtazame Yesu.
Tumaini Mungu wakati wote, wakati wote, wakati wote. Mtegemee Mungu wakati wote, wakati wote, wakati wote. Tumaini Mungu wakati wote, wakati wote, wakati wote. Mtegemee Mungu wakati wote, wakati wote, wakati wote.
Milima. Usiogope, usiogope mama, nyuma yako maadui wanakufuatilia. Usiogope, usiogope baba, mbele yako kuna bahari na milima. Usiogope, usiogope mama, nyuma yako maadui wanakufuatilia. Usiogope, usiogope baba.
Tumaini Mungu wakati wote, wakati wote, wakati wote.
Wakati wote mtegemee,
Tegemee Mungu wakati wote, wakati wote, wakati wote.
wakati wote mtumaini,
Tumaini Mungu wakati wote, wakati wote, wakati wote.
wakati wote mtegemee,
Tegemee Mungu wakati wote, wakati wote, wakati wote.
wakati wote, wakati wote. Yupo Yesu Mwokozi,
Atafanya njia katikati ya bahari,
yupo Yesu mtetezi wako, yupo Yesu Mwokozi,
atafanya njia katikati ya maadui, atafanya njia katikati ya bahari,
yupo Yesu mtetezi wako, yupo Yesu Mwokozi,
atafanya njia katikati ya maadui, atafanya njia katikati ya bahari,
yupo Yesu mtetezi wako.
atafanya njia katikati ya maadui. Imani yetu tuijenge katika msingi wa neno. Ndio msingi imara katika maisha kiroho. Imani yetu tuijenge katika msingi wa neno. Ndio msingi imara katika maisha kiroho. Tujapopigwa na upepo, bado tutasimama. Tujapopigwa na upepo, bado tutasimama. Imani yetu tuijenge katika msingi wa neno. Ndio msingi imara katika maisha kiroho. Imani yetu tuijenge katika msingi wa neno. Ndio msingi imara katika maisha kiroho.
Wateule tuishi kwa makini, shike sana neno la Mungu, maana kuna imani nyingi zimeibuka duniani. Wateule tuishi kwa makini, shike sana neno la Mungu, maana kuna imani nyingi zimeibuka duniani. Tulinde imani yetu kwa neno la Mungu na kwa mafundisho ya kweli yatokanayo na neno. Tulinde imani yetu kwa neno
Neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni uzima.
Neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni uzima.
Neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni uzima.
Neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni uzima.
Tulinde imani yetu kwa neno la Mungu na kwa mafundisho ya kweli yatokanayo na neno. Tulinde imani yetu kwa neno la Mungu na kwa mafundisho ya kweli yatokanayo na neno.
Kwa neno la Mungu, tunaponywa magonjwa. Kwa neno la Mungu, tunatiwa nguvu. Kwa neno la Mungu, tunaponywa magonjwa. Kwa neno la Mungu, tunatiwa nguvu. Tunafanywa washindi. Tena zaidi, kwa neno la Mungu, tunashinda yote. Tunafanywa washindi. Tena zaidi, kwa neno la Mungu, tunashinda. Katika majaribu tunashinda kwa neno. Katika vikwazo tunashinda kwa neno. Katika majaribu tunashinda kwa neno. Katika vikwazo tunashinda kwa neno. Tushike neno la Mungu ni silaha, silaha ya maangamizi. Tushike neno la Mungu ni silaha, silaha ya maangamizi. Kuna baraka, ushindi katika neno. Tushike neno la Mungu ni silaha, silaha ya maangamizi. Tushike neno la Mungu ni silaha, silaha ya maangamizi. Kwa neno la Mungu, tunapona magonjwa. Kwa neno la Mungu, tunatiwa nguvu.
Asubuhi, umetulinda mchana, umetulinda jioni, ukatulinda usiku. Asante hata kwa ajili ya ibada njema ya Jumapili ya leo. Hakika umetuhudumia kwa namna ya ajabu. Umebariki mioyo yetu, nasi tumepokea baraka hizo nyingi kutoka kwako. Tunakushukuru Bwana. Tazama ukatupa neema pia ya kuja na sadaka mbele zako. Tunaomba Bwana zikapate kibali kupitia jina la Yesu. Endelea kutukumbuka, endelea kutuonekania, maana bila wewe Bwana sisi si lolote wala si chochote. Kumbuka kazi zetu Jehova, kumbuka familia zetu, kumbuka kazi zetu, biashara zetu. Kila anayetoka kwa ajili ya kutafuta, Baba ukamkumbuke. Asante Bwana. Tunaponyosha mikono yetu kukutolea, tunaomba ukazibariki sadaka hizi kupitia jina la Yesu. Nimeomba hayo na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.
Mungu hujawahi kushindwa, tangu kale na hata sasa unatenda makuu Bwana, unatenda makuu Bwana. Mungu hujawahi kushindwa, tangu kale na hata sasa unatenda makuu Bwana, unatenda makuu Bwana. Yale makutano yalishibishwa Galilaya kwa mikate mitano. Yale makutano yalishibishwa Galilaya kwa mikate mitano. Na samaki wawili, na samaki wawili, nao wakamtukuza Mungu Baba kwa matendo yake makuu. Na samaki wawili, na samaki wawili, nao wakamtukuza Mungu Baba kwa matendo yake makuu. Unatenda Bwana wangu, unafanya Mungu wangu, yeah. Hujawahi kushindwa. Unatenda Bwana wangu, unafanya Mungu wangu, yeah. Hujawahi kushindwa. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, usiyeshindwa. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, usiyeshindwa. Aliyetenda Bwana kwa yale makutano, akawashibisha, akawashibisha. Aliyetenda Bwana kwa yale makutano, akawashibisha, akawashibisha. Hata leo atatenda Bwana, weka wazi mambo yako leo. Hata leo atatenda Bwana, weka wazi mambo yako leo.
Mungu wangu hajawahi kushindwa kamwe. Mungu wangu hajawahi kushindwa kamwe. Akijibu anajibu, na kweli yake ni ndio. Akijibu anajibu, na kweli yake ni ndio.
Ninaamini hawataondoka tupu, lakini Bwana kwako kuna baraka. Tutaondoka na mafuta yatokayo kwako. Tutaondoka tumebarikiwa. Sante kwa sababu umesema wakikusanyika wawili watatu kwa jina lako, wewe uko pamoja nao. Kwa hiyo asante kwa uwepo mkubwa kabisa ambao uko mahali hapa, utakaotuhudumia kwa baraka za kipekee. Baba, nakushukuru kwa matoleo haya ya sadaka ambayo wanao tumekutolea kwa moyo wa furaha na moyo wa kupenda. Ninaomba Baba, kila mmoja aliyekutolea akabarikiwe katika jina la Yesu. Bariki mkono ulionyooshwa kukutolea. Asante kwa sadaka zote zilizoko madhabahuni hapa, zikiwa ni mafungu ya kumi, zikiwa ni dhabihu, zikiwa ni shukrani, zikiwa ni machangizo, zote Bwana tumeleta kwako kama ulivyotuagiza. Hatukuacha, kila ulichohitaji Baba tumekifanya. Naomba wabariki sasa watumishi wako. Asante ukatuhudumia hata katika yaliyoko mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Mungu wangu, wewe ni kila kitu kwangu, sina cha kujivunia. Wewe ni zaidi ya vyote. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, wewe ni kila kitu kwangu Mfalme. Wewe ni kila kitu kwangu. Mimi sina
Sina cha kujivunia.
Wewe ni zaidi,
Wewe ni zaidi ya vyote.
Hata sababu ya kutokukuabudu sina,
Hata sababu ya
sina Bwana,
mimi
hakuna sababu inayonifanya nisikuabudu wewe.
Wewe ni zaidi ya vyote.
Hata sababu ya kutokukuabudu sina,
Hata sababu ya kutokuabudu
mimi
haipo.
Wewe,
Wewe ni zaidi ya vyote.
Wewe ni zaidi ya vyote.
Wewe ni zaidi ya vyote.
Bwana wangu, Bwana wangu,
Wewe ni zaidi ya vyote.
Wewe ni zaidi ya kila kitu nilicho nacho.
Wewe ni zaidi
Uko juu ya vyote na yote, Mtakatifu. Hey!
Wewe ni zaidi ya vyote.
Wewe ni zaidi ya vyote,
Wewe ni zaidi
zaidi ya vyote Bwana. Hey!
Bwana, wewe ni zaidi ya vyote.
Ninakuabudu,
Ninakuabudu,
nakupenda, ninakupenda, ulinipenda kwanza.
Wewe ni zaidi ya vyote.
Yoyo, Ninakuabudu wewe,
Ninakuabudu,
nakupenda.
Ninakupenda, wewe ni zaidi ya vyote.
Hey. Wewe ni zaidi ya vyote Bwana, hakuna aliye kama wewe. Ninakuabudu Bwana, ninakutukuza, maana wewe ni kila kitu juu ya maisha yangu Bwana. Yeah. Yeah.
Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Na tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 12. Tutasoma vitabu hivi kwa pamoja. Kwa hiyo msomaji, utakapomaliza Mwanzo utakuja Matendo ya Mitume, na tusome kama uko tayari.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndiyo.
Biblia inasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Ndiyo. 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 Akawaita jina lao Adamu. Pigia mstari hapo, ndipo pointi yetu iko hapo.
Siku ile walipoumbwa.
Amen. Pointi yetu iko hapo, akawaita jina lao Adamu. Twende Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12.
Kitabu cha Matendo sura ya 4 na mstari wa 12, Biblia inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndiyo.
Amen.
Asante. Basi tumshukuru Mungu. Baba Mungu, tunakushukuru katika jina la Yesu. Tunapokuwa tumekuja mbele yako mchana wa leo, tunaomba Bwana ukakutane na watu wako ambao wako mbele zako katika siku ya leo. Bwana ukatuhudumie katika mkono wako mwema. Ninakushukuru Baba kwa wote wanaopata nafasi ya kusikiliza ibada hii. Utakutana nao na kusema nao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunajifunza nguvu iliyomo katika jina. Unajua, wakati mwingine unaweza ukateseka kwa kutokujua nguvu iliyoko katika jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukateseka, unaweza ukawa umeokoka, lakini ukateseka kwa sababu hujajua siri hii. Tunajifunza kwamba jina linawakilisha nafasi ya mtu au kitu. Jina linawakilisha nafasi ya mtu au kitu. Na katika ulimwengu wa roho, kila kitu kinaheshimiwa kutokana na jina lake. Jina linawakilisha mamlaka, jina linawakilisha nafasi, jina linawakilisha nguvu. Katika ulimwengu wa roho, kitu kinaheshimiwa kulingana na jina, kutokana na jina. Ndio maana mara nyingi utaona mtu anauliza jina lako nani? Kwa mfano Yesu alipokutana na yule Mgerasi, alitaka kumjua ni nani, akamuuliza jina lako ni nani? Lakini hata wale wana wa Skewa walipokuwa wamewaombea watu fulani waliokuwa na mapepo, wakawauliza na nyinyi ni wakina nani? Kwa sababu jina lingetambulisha uwezo au nguvu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kitu kinaheshimiwa kutokana na jina. Ni kama ilivyo katika ulimwengu tunaoishi, majina nayo yanawakilisha nguvu au uwezo wa mtu. Ukitaja jina lako, ukoo wako utajulikana na nguvu iliyoko pale itajulikana. Kwa mfano unasema wewe unatoka katika au jina lako linaambatana na jina la rais wa nchi. Hii itakupa wewe nafasi au italeta heshima, inatambulisha kitu fulani kulingana na jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu ili kitambulike huwa kinapewa jina. Ndiyo maana mtoto, yani mimba ikiharibika, akazaliwa mtoto, yule mtoto akafa kabla hajapewa jina, yani huwa inawakilisha, yani hata hatufanyi nini msiba, kwa maana ya kwamba alikuwa hajawa kiumbe halisi, huwa tunasema hivyo. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa, anapofika mahali anapewa jina, maana yake ni kwamba ametambulika. Kabla hajatambulika hapewi jina. Ingawa kwa imani leo tunaweza kuwapatia majina kwa imani, lakini yale majina yanakuja kutambulishwa baadaye. Na kama ikitokea chochote pale, basi yule mtoto hatakuwa ametambulika, kwa sababu atahesabiwa ni kama mimba iliyoharibika. Amen. Jina la kwanza alilopewa mwanadamu Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, 27 na 28. Hatutafungua Biblia zetu. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Halafu huyo mtu Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaitiishe nchi, mkaimiliki nchi. Huyo mtu aliyefanywa na Mungu ili awe na mamlaka ya kuitiisha nchi na vitu vyote alivyovifanya, Mungu akampa jina, na jina la huyo mtu akaitwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jina Adamu ndiyo jina lililomwezesha huyo mtu aliyefanywa na Mungu kutawala ulimwengu na kuvitiisha vitu vyote. Vitu vyote vingesikia huyu ni Adamu, vingetii kwa sababu viliwekwa chini yake. Kwa hiyo jina ambalo Mungu akawapa jina Adamu. Na kama nyoka angesikia Adamu, na kama simba angesikia Adamu, katika uumbaji ule wote aliofanya Mungu kabla ya anguko, vilitoa heshima katika jina hilo. Kwa hiyo jina la kwanza, maana tunajifunza nguvu iliyoko katika jina, jina la kwanza ambalo Mungu alimpa mtu, alimuita Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili jina ni jina la utawala, ndio sababu tumesoma kwenye Mwanzo sura ya 5 ya kwamba hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura yake, alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabarikia, akawaita jina lao. Akawaita jina lao Adamu. Hilo jina Adamu ndiyo lilikuwa linawapatia haki ya kuvitawala vitu vyote, ya kuvimiliki vitu vyote. Vitu vyote vingesikia Adamu, vilipaswa kutii na kuheshimu. Kwa hiyo lilikuwa ni jina la utawala. Ndio maana mahali hapa tunaona Mungu akawaita wote Adamu ili waweze kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ilipotokea shida, ndipo sasa uwezo katika jina hilo Adamu ukawa umetoweka. Kwa hiyo jina Adamu ndio lilimpa mtu uhalali, lakini baada ya kosa, baada ya kujua mema na mabaya, lile jina lilipoteza uhalali wa kuendelea kutawala, maana liliondoa uwepo wa Mungu, utii wa Mungu ndani yao. Kwa hiyo mwanadamu akaanza kujipigania, akaanza kuishi kwa kujipigania. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ukija Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 inasema, wala hakuna jina jingine lolote walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Kuna jina tena Mungu akalitoa kwa mwanadamu, jina lenye uwezo wa kutuokoa au kutusaidia. Ninataka tujifunze hapa ya kwamba unaweza ukateseka kwa kutokujua nguvu iliyomo katika jina. Baada ya hapo Mungu akaweka nguvu katika jina la Yesu. Ndio maana anasema hakuna jina jingine. Sasa ili tuelewe vizuri, twende wa Filipi sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Mstari wa 8 hadi wa 10.
Biblia inasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndio.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tunajifunza jina la kwanza ambalo Mungu alimpa mtu ili aweze kuvimiliki vitu vya uumbaji ilikuwa ni jina Adamu. Lakini Adamu Alipokosa ndipo akaja Adamu wa pili na jina lake ni Yesu. Mungu akamkirimia jina hili ili kwa jina la Yesu vitu vyote vya mbinguni na duniani na chini ya nchi vipigwe katika jina la Yesu. Maana tumesoma ule mstari wa 8, tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwamba kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, duniani na vya chini ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona katika ulimwengu huu wa roho, kila kitu kina jina, na jina linaonyesha uwezo, linaonyesha nguvu. Katika ulimwengu wa roho, jina la Yesu sio jina la kawaida. Mungu akamkirimia jina hilo ili kwa jina la Yesu kila goti la kila kitu lipigwe, likawa ni jina zaidi ya majina yote. Lakini unaweza ukateseka na jina la Yesu lipo kwa kutokujua nguvu iliyoko katika jina. Na jina tunalojifunza asubuhi ya leo, jina lenye nguvu ya kutukomboa ni jina la Yesu. Haleluya. Unaweza ukazani ni kitu kidogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho, yani kitu chochote chenye jina lolote kikisikia jina la Yesu kinatambua kiko chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Iwe ugonjwa wowote na jina lake halijawahi kuzidi jina la Yesu na haitazidi jina la Yesu. Kiwe ni kitu chochote kimepewa jina, jina la Yesu ni kubwa zaidi ya hayo yote majina. Nikwambie, hauna sababu ya kuteseka wakati jina la Yesu tumepewa. Jina lina nguvu. Unaweza ukalitamka halafu ukaona hakijafanyika kitu, lakini kwa hakika kwenye ulimwengu wa roho vitu vimetikiswa. Kwenye ulimwengu wa roho vitu vimeanguka. Wewe kwenye macho ndio hujaona kitu kimefanyika, lakini kwa kanuni za kiroho hilo ndilo jina linalopita majina yote. Ni jina lenye nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu iliyomo katika jina la Yesu. Jina la Yesu kwanza, nguvu ya kwanza katika jina la Yesu, kuna nguvu ya kufanya yote. Yote yanafanyika kwa jina la Yesu. Ndio maana Biblia inasema lolote mfanyalo, lolote mtendalo, fanyeni kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili jina linawezesha mambo kufanyika. Ni jina linaweza likafanya lolote. Katika yote unayoyafanya liitie jina la Yesu. Ita jina la Yesu kwenye biashara yako. Ita jina la Yesu kwenye familia yako ili upate watoto wazuri. Ita jina la Yesu kazini mwako. Lina uwezo wa kufanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lina nguvu ya kumsaidia kila mtu. Ukisoma Zekaria sura ya 10 mstari wa 12, Zekaria sura ya 10 mstari wa 12, kitabu cha Zekaria. Naomba uanze kujenga imani katika jina la Yesu, na kuna kitu Mungu atakufanyia siku hii ya leo.
Zekaria sura 10 mstari wa 12.
Ndio.
Biblia inasema, nami nitawatia nguvu katika Bwana,
Ndio. Nami nitawatia nguvu katika Bwana,
nao watatembea huku na huko katika jina lake, asema Bwana.
nao watatembea huku na huko. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema nami nitawatia nguvu, nao watatembea huku na huko katika jina lake. Katika jina la Yesu Mungu anatutia nguvu. Katika jina la Yesu tutatembea huku na huku, Mungu anatutia nguvu kwa jina lake. Ndio maana anasema hakuna jina jingine walilopewa wanadamu, sio jina la nabii mwingine, sio jina la mtume mwingine, sio jina la ukoo mwingine. Jina lilopewa wanadamu ni jina la Yesu. Hili likiitwa vitu vyote vinatetemeka.
Ni kama vile mwanzo nilivyosema, Mungu alipomuumba mtu wa kwanza, wote aliwaita jina lao Adamu. Tafsiri yake ni kwamba vitu katika uumbaji ule vilipaswa vitiishwe kwa Adamu. Vikijua huyu ni Adamu, vinapisha. Vikijua huyu ni Adamu, vinaanguka chini. Ndivyo ilivyo na sasa, vitu vyote vimetiishwa katika jina la Yesu. Kila goti, kila kitu kimetiishwa katika jina la Yesu. Haya majina mengine hata yangekuwa makubwa hayawezi kuzidi jina la Yesu. Ni jina la Yesu ndilo lililo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu iliyo katika jina la Yesu. Tumeona nguvu ya kwanza ni kuyafanya yote. Lakini kitu cha pili, nguvu nyingine iliyoko katika jina la Yesu ni kutulinda. Jina la Yesu linatulinda. Yesu ni jina lenye nguvu ya kutulinda. Mapepo, wachawi, magonjwa, majambazi hayana kifua, hayana ubavu mbele ya Yesu. Likiitwa jina la Yesu, likiwepo jina la Yesu, hakuna cha jini kukaa, hakuna cha pepo kukaa, hakuna cha magonjwa kukaa. Maana Yesu akasema, Baba, nimewalinda kwa jina lako. Tunalindwa kwa jina la Yesu Kristo. Injili ya Yohana sura ya 17 sura mstari ndio wa 11.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Ndio. Ndio.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa,
Haleluya.
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Amen. Katika maombi ya Yesu akiwaombea wanafunzi wake, akaomba akasema, akamwambia Mungu, Baba, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Anaomba anasema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde. Haleluya. Kwa hiyo katika jina la Yesu kuna nguvu inayotulinda. Tunapoenda kulala tukaliita jina la Yesu, kuna nguvu inayotulinda. Tunaposafiri tukaliita jina la Yesu, kuna nguvu inayotulinda. Kuna uwezo katika jina. Katika ulimwengu wa roho huwa wanataka kujua ni nani kwanza huyu, ni nani kwanza huyu. Wakisikia ni Yesu, maana katika ulimwengu wa roho tunapomwamini Yesu na sisi tunakuwa mwili wa Yesu, tunapata heshima ya jina hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna nguvu ya kutulinda. Unaishi una wasiwasi, unaishi katika tabu, kumbuka kuliitia jina la Bwana. Kuna nguvu katika jina la Bwana, tunalindwa. Tunalindwa na mapepo, tunalindwa dhidi ya magonjwa, tunalindwa dhidi ya mabaya yote. Kuna nguvu katika jina la Yesu, maana ndiyo jina ambalo Mungu akalipa heshima, akasema wala hakuna wokovu katika mwingine yeyote. Wokovu hauko kwa baba yako, wokovu hauko kwa mjomba wako, wokovu hauko kwa rafiki yako, wokovu uko katika jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Hebu litie jina la Bwana leo. Katika shida zako litie jina la Bwana leo. Yeye atakusikia na kukusaidia. Maana amesema, nami nitawatia nguvu katika Bwana, nao watatembea huko na huko katika nguvu ya jina hili tulilopewa. Kwa tunalo jina, tumekabidhiwa jina. Jina ni la muhimu sana. Jina linawakilisha nguvu. Unapoulizwa wewe ni nani, unapojitambulisha, inaonyesha nguvu yako ni nini. Unaonyesha uwezo wako ni nini. Unapojitambulisha inaonyesha wewe ni nani. Sasa ni jina moja tu tulilopewa. Biblia inasema ni jina moja tu. Kuna majina mengi ya mitume. Wako mitume wakubwa wakina Petro, wako mitume wakubwa wakina Paulo, lakini hatukupewa majina yao. Tumepewa jina la mwanamume Yesu. Hilo tukiliitia tunajua tuko salama. Hilo tukiliitia tunajua tunaponywa. Oh, hata kama umeita umeona vitu havijafanyika, tayari vitu vimeharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ule ugonjwa umeharibiwa katika ulimwengu wa roho, wala hautakuua kwa majira yake. Yaani Bwana atakupa uzima, Bwana atakulinda. Tumpe Mungu wetu makofi kwa jina lake. Kuna nguvu. Amuru maisha.
Umechoka na maisha ya mateso, yaamuru mateso yaondoke katika maisha yako katika jina la Yesu. Umechoshwa na maisha ya umasikini, uamuru umasikini uondoke katika maisha yako katika jina la Yesu. Umechoka na kuinukiwa, wapige na wewe na upofu kama alivyofanya huyu jamaa, akaamuru maadui yake akawa kipofu kwa muda katika jina la Yesu, na mambo yakafanyika. Katika ulimwengu wa roho, unapoitumia jina hilo la Yesu, tayari umeshaharibu ufalme wa shetani. Tayari umeshaharibu maadui zako. Tayari umeharibu mizizi ya magonjwa. Umeharibu mizizi ya umasikini. Hata kama hujaona gari leo, lakini umasikini umeharibiwa. Umeshaharibu tabia mbaya leo. Maadamu unampenda Yesu, ukiamuru kwa jina la Yesu, yote yatafanyika. Biblia inasema lolote atakalofanya kwa jina langu, Bwana atatenda. Kwa ni jina lenye nguvu. Kwa ni jina lenye uweza. Litumie. Usiendelee kutabika. Liitie jina la Bwana. Kila atakayeliitia jina la Bwana na uache uovu wake. Ukiwa umeuacha uovu, ukaliitia jina la Bwana, maadui zako siku moja wataanguka. Maadui zako siku moja watakuja kukuomba msamaha, maana umelitia jina la Bwana na wewe umetembea katika haki. Wanapokunyanyasa na utembea katika haki, usilie, litie jina la Bwana. Msaada hauko kwenye kulia, msaada uko katika jina la Bwana. Kuna nguvu katika jina. Ndiyo maana kila kitu kilichopo kina jina. Yaani kitu ambacho hakina jina ni ambacho hakipo. Lakini hata hivyo kuna vingine hatujaviona lakini jina lake tayari lipo. Lakini hivyo vyote hakuna jina lililo na nguvu kama jina la Yesu. Liitie jina la Yesu kijana. Liitie jina la Yesu. Hilo ndio jina tuliopewa. Hilo ndio jina la msaada. Maana Biblia inasema wala hakuna wokovu. Tunaujua wokovu. Wokovu ni msaada. Wokovu ni ukombozi. Wokovu ni amani. Wokovu ni ushindi. Hakuna wokovu katika mwingine yoyote ila katika jina la Yesu. Ndilo jina ambalo Mungu akamkirimia. Yesu alipotii, Mungu akamkirimia jina lipitalo kila jina. Bwana Yesu asifiwe. Malaria ni nini? Ni jina dogo sana. Ukimwi ni jina dogo sana. Sukari ni jina dogo sana. Pressure ni jina dogo sana. Uchawi na majina yao wakina Elima ni jina dogo sana. Yaani vingine vyote ni jina dogo. Jina lililoko juu ambalo likiitwa kila kitu kinaelewa ni jina la Yesu. Liitie jina la Yesu kwenye matatizo yako. Liitie jina la Yesu kwenye maisha yako. Usijitenge na jina hili. Liamini jina la Yesu. Ndilo linalotusaidia. Ndilo linalotulinda. Kwa jina la Yesu nimemwona Mungu katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu Mungu ameniokoa. Kwa jina la Yesu Mungu amekuwa msaada. Kwa jina la Yesu, maana ndiyo jina tulilopewa. Sijui unapita kwenye ugumu gani, leo kaliapply jina la Yesu. Na tukiliita jina la Bwana, tunaamini mambo yatakuwa sawa. Kama unaamini hivyo na wewe, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hebu nataka tusimame tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru maana umetukirimia jina lipitalo majina yote. Umetukirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu vitu vyote vya duniani, vya chini ya nchi, juu mbinguni vipate kutii katika jina la Yesu. Ninaamuru magonjwa yaliyomtesa huyu baba, ninaamuru magonjwa yaliyomtesa huyu mama, ninaamuru magonjwa yaliyomtesa huyu mtoto, yaachie, yaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo, mapepo na washushia moto na waangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa na yashushia moto kwa jina la Yesu, na yaangamiza. Nguvu za giza.
Ninazishushia moto kwa jina la Yesu na kuziangamiza kwa jina la Yesu. Na amuru maadui zako wote kwa jina la Yesu wakapigwe. Wamekuja kwa njia moja, walikuja kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba katika jina la Yesu. Hakuna kitakachosimama, hakuna kitakachosimama katika jina hili la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu, nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu ikutoe kwenye mateso, ikutoe kwenye magonjwa. Nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu ikufungue kutoka kwenye vifungo katika jina la Yesu, ikutie nguvu utembee huku na huku kwa nguvu ya jina la Yesu. Ninaamuru uponyaji na ukombozi wote waliofungwa, ninaamuru uponyaji, ninaamuru ukombozi. Ukombolewe leo, utoke kwenye mikono ya yule mwovu, ukombolewe leo katika jina la Yesu, ukombolewe kutoka katika vifungo. Kombolewa, wewe ni mtu huru, umepewa ushindi, umekabidhiwa ushindi kwa jina la Yesu. Kila magonjwa kwa majina yao, ondoka, ondoka, ondoka magonjwa kwa watoto, ondoka homa zote kwa watoto, ondoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila nguvu ya magonjwa ninaiamuru kwa jina la Yesu iondoke, toka juu ya mtoto huyu. Naweka mkono sasa neno la Mungu. Bwana akuponye. Huo ugonjwa hauna nguvu tena, hauna nguvu tena, hauna uwezo tena wa kuyatesa maisha yako. Kwa jina la Yesu, Bwana akufungue kutoka vifungo vya magonjwa, vikuachie kwa jina la Yesu. Nguvu iliyomo katika jina la Yesu ikuweke huru, nguvu ikuweke huru, nguvu ya jina la Yesu, nguvu iliyomo katika jina la Yesu ikuweke huru. Pokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zinazomwandama mtoto huyu, wewe shetani, wewe pepo, tumeshakugundua. Toka, toka na kuachia moto, na kuachia moto na kuliita jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, funguka, funguka vifungo vya adui, roho mbaya, roho mbaya. Walikuja kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba. Katanga na wanyang'anya katika jina la Yesu.